Franco Stingo ambaye ni mkuu wa kanisa hili African Israel Nineveh Tanzania. Mungu sana leo kitu ambacho kimetuleta kwamba kulikuwa na kijana mmoja anang'ang'ania uongozi kwamba yeye ndio askofu Isaya, wakati mimi ndio nilisimikwa rasmi hapo Tanzania kuwa askofu na baba askofu mkuu wa kanisa ile African Israel Nineveh kutoka nchini jirani Kenya. Hivyo basi leo imeidhinisha kwamba nimetambulishwa rasmi hapo polisi mbele ya Isaya na mbele ya wafuasi wake ambao alikuwa anagawa kanisa, akasema kwamba yeye ndio askofu anajiapisha. Wakati rasmi mimi ndio askofu mkuu. Napendeza sana na vyombo vya dola, polisi ya Sirari, mama wetu OCD cha usiku Masasi amefanya jambo la muhimu sana, ila atakuja askofu mkuu tena kuja kutoa rasmi yale ambayo anajua kwamba nani askofu mkuu, ni mimi ama ni Isaya.
Kwa jina naitwa Daudi Danieli, mimi ni mkazi wa kijiji cha Kiabakari, wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara. Shida iliyokuwa imetuleta hapa kituo cha polisi Sirari, kulikuwa na mgogoro kati ya Isaya, anasema kwamba yeye ni askofu alijiapisha juzi, lakini baada ya kufika hapa serikali imelisimamia hilo swala. Ukweli umeonekana kwamba Isaya sio askofu, askofu ni Stingo. Kwa hiyo Isaya ameambiwa kwamba kuanzia sasa yeye atakuwa mwenyekiti, kwa maana ya kwamba atakuwa katibu. Isaya ameambiwa kwamba yeye awe katibu, Bwana Stingo ndiye awe askofu. Hayo ndiyo maamuzi ya serikali ambayo imeamua. Kwa sasa hivi Isaya ni katibu, Stingo ndiye atakuwa askofu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Kwa majina ni Obao Margaret, natoka sehemu za Kenya, Africa Nineveh Israel Church, makao makuu Nineveh, Kisumu, Kenya. Mimi niliingia hapa Sirari kwa OSD pamoja na Sergeant Sirari Police. Nimetoka na ujumbe mzuri kwa sababu mgogoro ilikuwa Stingo na Isaya. Isaya alikuwa anajiita Archbishop ama askofu mkuu wa Tanzania, lakini mwenye kusimikwa alikuwa Askofu Stingo na alisimikwa na John Mweresa Kibuli, profesa tu. Yeye ndio akamsimika kuwa askofu. Na leo Mungu alikuwa wa ajabu, serikali imetambua sasa Stingo ndio Archbishop wa Tanzania na Isaya sasa vile alikuwa awe secretary ama katibu wa Tanzania. Ni furaha sana kama Mungu anamaliza mwaka, mwezi wa Disemba tunamaliza vizuri, na tukianza mwaka najua ya kwamba Baba Askofu wetu John Mweresa Professor second atawahi hapa Sirari kujua ya kwamba hawa ni watoto wake, huyu ni askofu, huyu ni katibu. Ni asante sana.
Kwa jina naitwa Solomon Sagire, ni mjada mlinzi wa amani kuangalia katika Sirari hii yote Tanzania. Mimi ndio nilikuwa nafuatilia hayo mambo ya mgogoro wa Isaya kujiapisha kwamba ndio askofu kwenye kata hii ya Sirari. Na nikiwa kama mlinzi wa amani niliona kwamba haifai, tukafanya kuita kwenda kwa OCD. Tunaenda tarehe leo tunamaliza huo mgogoro tarehe 12. OCD anakubali, anamwambia kuanzia leo wewe sio kiongozi, wewe ni katibu. Mimi nilikuwa ninaona changamoto zinaanza kuingia kwa washirika mpaka wengi wanaamua kuacha kanisa kwa ajili ya mgogoro huo, lakini kuanzia sasa Mungu anasaidia. Kuanzia tarehe hii ya leo 12 watu watakuwa na amani, wataendelea na tutatoa ushirikiano kwa polisi.
Kwa majina anaitwa Baraka Martin, ni muumini wa kanisa la African Israeli Nineveh Church of Tanzania. Kusema kweli, tumekuwa na changamoto za ung'ang'aniaji wa madaraka ambazo zimetuathiri sisi sana kama waumini, na jambo lililokuwa sisi kama vijana tulikuwa lengo lilikuwa kwamba tuanze kutumika kama kuleta vita, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika, hili swala limefika serikalini na limeshughulikiwa na mwafaka umepatikana. Athari mbalimbali zilikuwa zimekuwa kama waumini wengi walikuwa wameshaanza kuiacha imani tayari, makundi yalikuwa yameshaanza kuingia na tayari chuki ya kwamba mimi ni wa fulani, mimi ni wa Apollo, mimi ni wa Paulo ilikuwa imeanza kuingia. Lakini nitoe tu shukrani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetusikiliza chini ya OCPD na tayari majibu yamepatikana. Naamini taarifa zitakazorudi kule, sisi kama waumini tumezipokea kwa uzuri na tutaenda tuzitangaze kwa uzuri. Nashukuru.
Kwa jina ninaitwa Selina Nchako Thomas. Mimi ni muumini wa African Israeli Nineveh Church. Ninashukuru sana kwa yale maamuzi ambayo serikali imetufanyia kuanzia leo. Tumepata amani, tutakuwa na amani kwa sababu tulikuwa tukifukuzwa wengine kanisani Lakini ninaamini kuanzia leo tutaabudu kwa amani, na wale ambao walikuwa
Muda itakuwa maneno.
Hebu
wanakuja kwa ajili ya kuapisha watu na kugawa vikundi, nashukuru serikali maana imesema kwamba wasisitize maneno yao ya kugawa kanisa na kufanya vikundi ndani ya kanisa.
Punguzeni sauti.
Hivyo basi ninaamini kwamba tutaabudu kwa amani na Mungu wa mbinguni atatusaidia.
Asante sana. Mimi naitwa Musa Sando. Mimi katika nafasi ya kanisa, nafasi ya utawala. Katika usajili tulikokuwa tukitembea kwa ajili ya kusajili kanisa, Mungu akatusaidia tukafaulu. Lakini sasa mgongano umekuwa kati ya Isaya na Askofu Stingo. Tumekuja serikali ili kwa ajili ya kutusaidia mgongano usiwepo. Kwa hiyo sasa tunayetambua sasa hivi hatumtambui Isaya Yusto. Tunatambua Stingo ndio askofu wa Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunamtambua Stingo kuwa askofu wa Tanzania, na Waisraeli wote waumini wamtambue kiongozi wao ndio huyo, na wawe na heshima wakimheshimu Mungu.